Kuamini maana jana ulipotoka tu pale huna taarifa hata kwamba mimi nimewekwa kwenye buti nikafungwa kama kondoo. Nikawekwa kondoo kwenye buti, huna taarifa kabisa. Sijapata pumzi, nikanyang'anywa simu. Kama sina haki Tanzania na huru, nimechaguliwa na wananchi, wananchi ni wakalia wote, watu karibu 6,000 kufunguliwa mpaka nikakojolea kwenye gari. Hiyo si unyanyasaji jamani? Aliyenikamata kabisa ni mtendaji wa kijiji, wakampeleka mgamba wa kata. Gari yenyewe sijajua kusoma namba, nikakosa mawasiliano nipate msaada baada ya mwenezi kuja. Mwenezi huyo kuja akalia naye, yeye ni mwenyewe anapigwa, jamani kuniokoa nitoke, jamani nisife. Uliza ni nini nimewekwa, nikaambiwa toka kwenye gari. Toka kosa gani? Toka kwenye gari. Mpaka wananchi wote, ndio maana mpaka hii jamu yote mtendaji wangu wa kijiji cha Lemguru, hata kama kuna chochote niliharibu jana, si angenieleza? Hakuna. Unanipeleka wapi? Njoo unaitwa na waheshimiwa. Unaitwa kwa mheshimiwa. Nikaja kumfuata, kumbe kwenda akamwambia mgambo, shikeni, mkieni, fungeni mguu, mwekeni kwenye buti la gari kama kondoo, nikanyang'anya sumu. Kwa hiyo kama si jana, bahati nzuri ningekufa kwenye gari. Kwenye gari kweli, hiyo itakuwa ni nchi tunatawala hiyo kweli? Hamna shida.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji, Kwanza kabisa, Kwanza kabisa naomba utulize pressure.
Hamna shida. Sisi tunashukuru. Tunashukuru.
Nimekuja hapa, nimekuja kwa ajili yenu, si ndio? Eti wananchi, si nimekuja kwa ajili yenu?
Ni kweli mwenyekiti, ni kwamba kitu hiki inatuumiza sana, na ndio maana nimeamua mimi nikupigie simu
Churichuri nyamaza, wewe ni mwenyekiti wetu wa kitongoji.
Kazi zote nimefanya ya maji.
kwa sababu tumezuia.
Hela zangu nimetumia leo, natoa makaratasi yote ili tusiharibike kama chama, na kuja kutuharibia chama mtendaji wako. Tutafanya kazi na gani? Tutafanyaje kazi kwenye ofisi moja jamani?
Naombeni kwanza,
Mpaka wananchi wakaja Moi mwenye katibu, sina taarifa leo ndio nimekuja kuona bango, tumewekwa bango kuchafua CCM. Napenda nimeshindwa kungovoa.
Naombeni kwanza, naomba kwanza ushushie hasira Churichuri ili niweze kuendelea.
Asante, sitaongea tena.
Mwenyekiti.
Haki itatoka. Kama mtendaji atakuwa na matatizo, tutaongea na serikali yetu sikivu. Na kama mtendaji atakuwa hana matatizo, tutakaa chini tutaongea na nyie. Hakuna kitu kitaharibika. Churichuri kweli ulikamatwa ukawekwa, kama unavyosema ulikamatwa ukawekwa ndani, hakuna jambo linaloharibika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tutakaa chini, tutaweka vikao na itakaa sawa. Hii kata ni ya kwetu wote. Tunatakiwa tuijenge sisi wote kwa pamoja. Na siku zote kata ambaye inasimama imara nzuri ni kata ambaye haina migogoro. Na kama mnaona kuna mtu yoyote kafanya makosa, tutasemana kwenye vikao. Sisi sio watu wa kuzagaza zagaza maneno yetu.
Nilisikia pale baada ya ziara, baada ya naibu waziri na naibu waziri mkuu kuzungumza, mimi nilikuwa nimekaa mbele, nikaja nikasikia kwamba amekamatwa, lakini amekamatwa na nini mpaka sasa sijui, maana inasemekana alikamatwa akawekwa kwenye gari ya katibu tawala. Nilimuona akishwa hapo, lakini kwa nini amekamatwa mimi sijajua. Na kimsingi katibu tawala ni bosi wangu, kama ni jambo la kumuuliza siwezi kumuuliza ofisini, labda nifike ofisini kwake nimuulize kwa nini alikamatwa, lakini kwa uhakika ni kweli kuna mazingira fulani ilionekana kama alikamatwa akawa kwenye hiyo gari, lakini hakufanyia jambo lolote. Baada ya hotuba ya naibu waziri mkuu akaachiwa, akawa nikaacha wamerara wanalalamika, lakini kwa nini amekamatwa mimi sijui kwa kweli. Na kwa kuwa alikuwa kwenye gari ya katibu tawala, siwezi kumuuliza dereva wa katibu tawala na siwezi kumpigia tawala simu kumuuliza jambo kama hilo kwa protocol. Ni lazima nifike nijiridhishe. Ila pia niliona wakaraikirayo na kupiga kelele mpaka wakafikia hatua ya kumlaumu mtendaji wa kijiji, lakini kimamlaka mimi ninavyojua, maeneo ambalo mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, katibu tawala wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, sidhani kama mtendaji ana mamlaka ya kuweza kumkamata mtu, wanamlaumu tu bure.
Sasa kama wanamtuhumu mtendaji, kwa sababu wanasema mtendaji ndiye alimuita akamweka huko, maana yake anamtuhumu moja kwa moja.
Ndio.